Mnaweza kuona kama anapambana na ninyi, hana matatizo kabisa na ninyi, wala hapambani na ninyi, anapambana na Yesu aliye ndani yenu. Yaani mngekuwa watu wa kawaida, wala pasingekuwa na matatizo. Anachoshughulika nacho shetani ni Yesu ndani ya mtu, na akishaondolewa Yesu unaweza kuona mambo yameisha wala hayapo. Lakini athari kubwa zinafuatana na mtu ambaye Yesu ameondoka ndani yake. Kanisa la Moravian lilianzishwa na John Huss. Alikuwa ameondoka kwenye imani ambayo aliona ni ya mapungufu makubwa, siwezi kuitaja hapa. Alianzisha kanisa la Moravian, ilikuwa kanisa la rohoni linamcha Mungu, limeendelea, limefika hapa kama tunavyoliona sasa. Kanisa la Lutheran lilianzishwa na John Huss likiwa kanisa la rohoni, limeendelea. Kile kilichokuwa ndani kimepita kwenye matatizo, ndio hiki tunachokiona sasa. Lakini watoto wangu na wajukuu wangu, naomba hiki mlicho nacho kidumishwe. Kidumishwe. Yaani mafanikio ya Mkristo yoyote yanatoka ndani, yanatokea nje. Nimepata shuhuda mbalimbali, wengine hawakuwa na kazi wamezipata, wengine walikuwa wana nyumba wamejenga, wengine aidha walikuwa hawana biashara nzuri wamezipata. Hayo matokeo yanaanzia rohoni, na ndio maana yametoka nje. Kama rohoni kukiharibika, haya mnaoshuhudia hamtakuwa nayo. Kwa hiyo niwaombe kwamba simameni katika hili, ili haya yaliyoko rohoni yaendelee kuzaa matokeo makubwa nje, na wala sio mwisho. Niwaombe kwamba Mungu awatie nguvu. Haya yanapita. Niwaambie kwamba haya matatizo hayatadumu. Kawaida ya mwanadamu ama dunia ilivyoumbwa, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo unapopanda usitegemee ni mlima tu, utegemee kutakuwa na kushuka, maana dunia ina usawa. Kama utaendelea kupanda basi utakuwa umekosea, lakini kama unashuka mteremko, ujue baadaye kuna mlima, maana kama utashuka tu utakuwa umekosea. Kwa hiyo niwaombe kwamba haya ni ya kitambo, mtakuwa na mapumziko, mtasahau. Iko siku mtasahau kwamba yaliwahi kutokea. Kwa hiyo ninawatia moyo kwamba Mungu awajalie sana na Mungu awatie nguvu sana. Paulo anawaonya Wagalatia, anasema ni nani aliyewaroga ninyi ambao mlianza katika roho mnataka kukamilisha katika mwili? Na Mungu anaangalia mwisho wa safari, haangalii mwanzo wa safari. Kwa hiyo niwaombe kwamba kila mmoja kwa nafsi yake asimame katika mwisho mwema, na huo ndio wenye mafanikio. Na Paulo anaongeza neno jingine kwa Wagalatia. Anasema, enyi Wagalatia, ninyi mliomuona Yesu aliwekwa wazi kwenu akisulubiwa. Ni nini kilichofanya hivi?
Hivi sio kwamba walikuwepo wakati Yesu anasulubiwa, lakini yako mambo ya Mungu ambayo walishuhudia kwamba haya ni Yesu amefanya. Yaani hapa mahali palishindikana ni Mungu, maanake pale palihakikisha Mungu ndani yao. Kwa jinsi hii ni kumuona Mungu ninyi binafsi moja moja, kila ushuhuda alionao ambao alimuona Mungu wazi, asimame na ushuhuda huo. Ndio safari yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimalize kwa kusema hivi. Nimekuja hapa kwa jambo moja kubwa. Mlifika kwangu. Ninawashukuru sana. Sana. Naangalia kiatu niko vizuri. Bwana asifiwe sana. Na niliona ni vyema kabisa kiwe mguuni. Ninapokuja huyu baba aliyekuwa anachagua viatu, sijui alibeba mguu wangu rohoni. Maana viko safi kabisa. Yaani ni size ile ambayo ilikuwa inatakiwa. Mtu mmoja alikuwa tuko kwenye sherehe fulani, walimwambia shukuru chakula ambacho kilikuwa kimepikwa pale. Alishukuru vizuri sana. Akasema mmepika vizuri sana, tunashukuru. Tena mmepika chakula ambacho ndicho kilitakiwa tule. Kwa hiyo hamjakosea. Kwanza mmepika vizuri, alafu mmepika chakula ambacho kilitakiwa tufanye nini? Kwa hiyo mko sahihi. Na mimi nasema yale mliofanya Kasanga, mko sahihi. Hakuna ambalo nililiona lilienda vibaya, ila kama kuna kasoro ambazo mliziona, nafikiri Mungu tu, naona tu Mungu afute moyoni mwenu. Yaani zile kasoro mlizoziona Mungu afute moyoni mwenu, muweke mema.
Amen.
Ninawapenda na wakaribisheni tena.
Tunakupenda pia.
Mlipokuwa mmepita, nikawa nimepita pale Mtuso, nimefika pale, kila mmoja kwa zamu yake, kwa message, asante kwa kupokea wageni. Nikajua hawa watu wametambua sasa na mimi umuhimu wangu. Maana wanajua sasa ninakuwa na ugeni mkubwa. Nakuwa na ugeni mkubwa. Kwa hiyo mlibariki sana. Wale vijana wa Mtuso pale wakajadiliana kwamba tulale humu barabarani, huyu Mbarikiwa asije akapita bila kusimamisha magari yake hapa akatuhubiria hata maneno mawili. Sasa wakasema tulale, wengine wakasema jameni, ondokeni tu humu barabarani msije mkapitiwa na magari. Kwa hiyo walipenda wasikie kitu na wao pale barabarani. Kwa hiyo ninawakaribisha. Kanisa linawakaribisha. Tunawapenda. Kile mlichofanya Kasanga, nasema Mungu awabariki, aendelee kuwazidishia, aendelee kuwajazi, aendelee kuliponya kanisa lake. Na jambo la mwisho kwamba kama alivyosema baba yetu hapa, mpiganaji hachoki. Mtu mmoja akasema tungekuwa na moyo kama wacheza mpira tungeshinda. Siku moja nilikuwa nasikiliza redio, wakawa na mhoji msemaji wa timu moja, wakasema wewe unaenda kupambana na Yanga, unajua kabisa kabisa kwamba Kwenye ligi hii Yanga haijawahi kushindwa wala haijatoa draw. Sasa wewe ndio unaenda kupambana nayo, unasemaje? Yule msemaji wa timu akasema ni kweli kabisa, tunajua Yanga ni mwamba, haijawahi kushindwa wala kutoa draw, lakini dhahabu zinapatikana kwenye mwamba, almasi zinapatikana kwenye mwamba. Kwa hiyo sisi tunapoenda kwenye mwamba tuna uhakika wa dhahabu zetu. Wakawa wanapanda magari wanaenda kutoa dhahabu zao kule. Walipofika kule wakafungwa magoli 7-0, wakawa wanarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu sio wakataji wa tamaa. Ninaomba msikate tamaa kwa lolote. Msikiri kushindwa hata siku moja. Yaani isiwemo rohoni ama kwenye moyo wa mtu anayemcha Mungu ambaye anaona katika hili kuna kushindwa. Kwa jina la Yesu nafuta wazo la kushindwa rohoni mwako.